Dalili ya kiakili ya kuwa ilmu ni mwanzo kabla ya nini? Kabla ya amali. Ingawa kila mtu yulifahamu hili, lakini wajidai haelewi. Kuna watu waelewa vizuri sana, hata akiwa kusoma dini yake yuelewa. Hebu kwa mfano katika shughuli zake mtu za kidunia za kawaida, tuseme yeye ni carpenter, seremala, na seremala yeye wachonga maua kwenye mbao, chonga vizuri maua yale, ukiyaona masha Allah. Siku moja wewe ukamtembelea tu, ukamwambia ile ua wacha mimi nilimalizie hilo ua hilo naliona zuri hilo, bado kidogo hapo mimi nitakumalizia hapo. Wajua atakujibu nini? Nyote mnalo jawabu. Kama ankuheshimu sana hakukutukana, manake wale wana matusi pia. Ankuheshimu haja kutukana. Lakini angalia leo, shika msafu kasome pale. Kwa sababu hakujua wewe talib ilm kazi yako wewe ni kusoma, sio? Kuna msafu hapo mfukoni, kuna mmoja uko pale kwenye ile drawer pale niliweka mmoja usiku na vumbi. Fungua pale kachukue msafu, kaa pale ningoje soma, acha mmalize kazi taratibu bwana. Ajua kumbe babun alilmu qabla alqawli walamal. Kumbe wajua mwanzo mtu ajifunza kisha ndo akaingilia katika kufanya kazi. Hata seremala pia yajua babun alilmu qabla alqawli walamal. Na makanika pia. Wewe hujaona gari mfungwa fungwa yatembea piga kelele kuchungulia ndani hivi, kumbe skuru zimetiwa visoda mle ndani na nini, atishike vizuri. Huyo si makanika huyo, hakuingia kwenye babun alilmu qabla alqawli walamal. Mwanzo jua kisha ndio ufanye. Na hii inasema hakuna mtu ambaye hajui katika watu wa dunia, katika nyanja mbalimbali wanazozifanya. Maisha yako hujawahi kupeleka gari wewe, kisha ghafla umwomba rafiki yako, nipe ufunguo basi. Wa nini? Wa nyumba? Ah, wa gari. Ha? Nipe funguo bwana. Ushajifundisha kupeleka gari wewe? Ah, bado nataka kujaribu. Ulivurumize sio? Kwenye ukuta sio? Wewe huna adabu, hukuona skuli zote za kufundisha watu kupeleka gari, unaona gari langu. Ziko skuli za kufundisha gari. Kumbe babun alilmu qabla alqawli walamal. Hata kwenye gari yako pia wajua hili. Hata mwenye pikipiki pia akupi, utalitupa mbali sana, huyo umetupa huko. Kunani amvundika mguu, amvunjika kidole. Babun alilmu qabla alqawli walamal. Mwanzo ilmu baba, na hii yaingia katika kila nyanja ya kidunia, ila dini tu, ila dini peke yake. Dini mtu imamu akikosea kwenye swala, basi mamufti watakuwa wengi katika huo msikiti, utashangaa wewe. Mimi naona swala iregelewe, na wewe mimi naona hivi, asujudu tu, ama wewe wasemaje? Kisha ukitoka pale anza kujua, ilikuwa afanye hivi na huyu ilikuwa afanye hivi. Unsoma wapi? Lini ulikaa ukasoma? Wakizungumza wenye elimu, we nyamaza. Kama vile katika elimu ya kidunia. Wallahi, na mtu tena yuona raha kabisa akisikia watu wazungumza kuhusu mambo ya kidunia ambayo hayajui, akiambiwa sema, ah bwana, si mambo yangu, endeleeni bwana. Wajua si vizuri kuingilia jambo lijui, utapata mambo ambayo hayakuhusu hapo ndani. Kwa nini kumezungumzwa jambo la kidunia ambalo yeye halijui? Ila dini. Mimi nazaliwa Mombasa bwana, nazaliwa miji jahili njaumu, mijahil na vilemba kilo 10 kichwani, jahil murakkab. Kwani hatujawaona wangapi wamejaa humu, hata habari hawana, bure wauzwa fungu peni humu wengi tu. Kwani nani aliyekuambia unzaliwa Mombasa ndo una elimu? Nani aliyekuambia hivyo? Ama ninazaliwa mji fulani ndo na elimu? Ukizaliwa Madina ndo ushakuwa na elimu? Ama kwa kuwa umezaliwa Makka ndo ushakuwa na elimu? Innamal ilm bitaallum. Ilmu ni kwa mtu kukaa chini akajifunza ile ilmu kisha akafika. Babun alilmu qabla alqawl walamal.